Kiongozi wao Musa.
Wengi wao walilia, Musa tumechoka. Wengi wao walisema, Musa mbona watutesa? Wengi wao walilia, Musa tumechoka. Wengi wao walisema, Musa mbona watutesa? Safari, safari, safari ngumu sana. Safari, safari, safari ngumu sana. Yelele mama.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo utawaza vya kwako, utawaza biashara zako kwa sababu, na hiyo ndio ni elimu yako katika hiyo.
Ndani ya moto twamsoma Shadraki, Meshaki, Abednego lipotupwa.
Watu hawaongei maneno negative wakati mambo yananyoka, hapana. Na ndio maana mambo yakinyoka mtu anasema nimeshaleta hili, kesho naenda kuleta kapu lingine. Analeta pick up, anasema naenda kuleta kapu kubwa sasa. Yaani kapu hapo nimeongea fuso maana. Akishanunua fuso alijagonga bado, anasema nawaza kuleta basi. Akileta basi la kwanza anasema nawaza kuwa na basi litakalo kwenda na lingine linarudi. Hili linakwenda hivi, hili linakwenda hivi. Anaendelea kuota ndoto, kuzitabiria ndoto zake, mambo yale yaliyokuwa yanazunguka kwenye kichwa chake anazidi kuyatabiria. Ni kwa sababu tu mambo yananyooka. Lakini mambo yasiponyooka watu wengi hubadilisha maneno. Na ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo
Alivyo.
wewe unapokea, kama vile ambavyo wewe unaona au vile wewe unatabiri. Watu wengi sasa, yamenipata haya, fuatilia. Utagundua kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa anatabiria. Mimi hili duka naona nitafunga tu. Ninavyoona wateja wa mtaa huu, mimi nitafunga. Wewe subiria tu. Sasa siku likifungwa nasema mtaa huu na wachawi. Wewe kwanza kabla ya wachawi, wewe ulianza kuwa mchawi wa duka lako. Halo. Mwambie jirani yako mdomo wako una mambo. Alianza mwenyewe kutabiria, mimi nitaachika. Mimi ninavyoona hii ndoa hii tutaachana. My friend, hata kama mume wako hajaokoka, wewe umeokoka. Wewe una nafasi ya kutabiria jambo lako lisiharibike. Aliyepewa mamlaka sio huyo anayeharibu. Hata shetani akiwaza kukunyonga, amewaza yeye, lakini Mungu hakuwaza hivi, wala wewe una haja kuwaza vile. Unayapangua mashauri. Biblia inasema Mungu ni hodari katika kupangua mashauri ya wakuu. Ngoja nichombeze kidogo, nimekumbuka kitu. Madam, kuna kitu uliongea tulipokuwa sio siri. Ulisema karibu tutakuwa na sherehe, tutakula mbuzi, sisi tutakula kuku. Unakumbuka? Sasa mbona hatujasikia au tumeshindwa? Yaani wengi wakafikiri kuwepo kwetu hapo ni kushindwa.
Sisi hatujashindwa. Nawakumbusha kidogo. Lakini nataka kuongea hapa. Angalia mtazamo. Maombi mengi. Amen. Saidi yake tu. Maana watu wakanyama wakasahau kusema amen. Maombi mengi, Baba tutetee, Bwana fungua mlango, fanya njia. Mimi nilisema kwa neno la Bwana, soma nyakati. Sasa nyakati zilikuwa sio kubaki na kitu. Nyakati ni kugundua sanduku la agano linaenda wapi. Kwa sababu huambatani na mtu, wewe unaambatana na sanduku la Mungu. Huambatani na sababu mimi Anderson, mimi sina faida yoyote. Yaani mimi yeye hawezi kuwa, yani hana sababu ya kuambatana na mimi. Ila anatakiwa kuambatana na ile madhabahu ambayo itamfanyia vitu vyake. Sasa unaangalia imeenda wapi? Sema amen.
Amen.
Sanduku la Mungu lilichukuliwa na Wafilisti. Si walilipora kwa nyumba ya Eli? Si walichukua? Mungu alibaki pale. Hata kama walikuwa ni watumishi, alibaki. Mungu alikaa pale kwa Eli na watoto wake? Hakukaa. Alikaa kwenye sanduku. Sanduku likachukuliwa na Wafilisti, likapelekwa kwao kwenye msikiti wao. Likaanza kusababisha majipu na tauni kwao. Bana alikuwa stahili wakae nalo. Lilipokaa kwao, kilichotokea ni kitu gani? Wakaanza kusema hili sanduku inabidi tulirudishe. Wanalirudishaje? Ikabidi waone mashehe. Imeandikwa hivyo kitabu cha Samueli. Mashehe wakawapa ushauri, jamani, hili sanduku kwanza hamfai kukaa nalo. Wanaofaa kukaa nalo wapo. Lipelekeni hili sanduku kwa wenye lao. Sema amina. Amina watu wa Mungu, mwacheni ahubiri tu. Haleluya. Wakasema tulirudishe sanduku lakini liambatane na sadaka ya kuomba samahani. Lakini wakati wanalichukua Mungu alikuwepo. Lakini Mungu alijua atakaa wapi na akina nani. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe uambatani na upambe au uambatani na ushabiki. Wewe unaambatana na madhabahu that you have already. Unaambatana madhabahu inaelekea wapi? Sanduku la Mungu liko wapi? For the whole time when you were there, unalitafuta sanduku. Baada ya hapo lipo au limeondoka? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana humu mna majibu. Sasa Mungu kututenga ni kusudi lake. Mengine hatuyajui, ila kututenga ni kusudi lake. Amen, watu wa Mungu. Sasa ile sikukuu iko wapi? Mbona imezimika? Yani watu nilichotaka kufundisha hapa ni kwamba watu wamechukua kwamba kuwepo kwetu hapa ni kushindwa. Kama kushindwa, ulianza kushindwa Romans, uliacha kanisa la maana kule. Na kule kwenye Lutheran, si ulitoka kule? Kacheki makathedral yaliyojengwa kule. Ni mawe ya kutikisa, hata tetemeko likitikisika haiachii. Mbona uliondoka Anderson? Ulitoka dini gani? Au ulizaliwa kiroho? Sisi wengine tuliacha makathedral. Ukienda kwanza, kama unavuta sigara unaminya hapo mlangoni unatupa, alafu unaanza kwanza kutembea kwa mgoti unashindwa, inabidi tu uingie namna hiyo. Hapo huna muda kumwangalia mama Aniseti huko wala nani. Ah, una muda. Ni kunyosha mbele kutafuta altare iko wapi. Utafute kitu unajisogeza unakaa. Unakuwa ni mtakatifu kweli kweli. Lakini kumbe ni puyuyu tu la kiroho. Umeona matokeo yake? Yale makathedral kule mbele kuna ng'aa tu, dhahabu, nini, vitu vya maana. Tulianza kushindwa huko kama ni tulishindwa. Kwa hiyo Mungu ametufundisha kitu ya kwamba tushikamane na nini?
Niliwahi kukwambia ukienda mji wowote unatafuta kanisa la kuabudu mbali na lile la nyumbani mwako, yaani kule ulikotoka, nenda katazame misingi ya imani ikoje, ili usije ukajikuta unatengenezewa misingi mingine. Nini maana yake? Katafute madhabahu ambayo sanduku la Mungu lipo, lililo halisi, lililo hai. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nirudi kwenye somo langu. Wakati watu wanapopita kwenye mambo mbalimbali, huwa wanageuka na kuanza kutabiri sawasawa na hali inayoonekana. Hakuna aliyezaliwa ambaye Mungu hakumwekea nyota yake. Yaani ninapoongea nyota naongelea ndoto. Naongelea kitu Mungu aliweka ndani yako. Bwana apewe sifa. Unaweza kawa pengine ulipewa kuwa na maisha marefu. Kuna wengine wanajipangia hapo, mimi nikifika miaka 60. Wengine wanahisi kwamba muda uliobaki sasa ni mdogo zaidi. Nani alikwambia? Hivi ndani mwenye umri mkubwa kuliko wote nani? Anderson. Mzee Magere. Ah, mzee. Ah, Mungu wa Isaka na Yakobo. Kusahau itakuwa ni kazi baadaye kidogo.
Of course.
Mzee ndio una miaka mingi. Mama sasa ame 60?
Inawezekana mimi ndio mwenye umri mkubwa.
Ina 60 kasoro.
Wote kasoro
Kasoro ngapi?
4.
Kasoro 4. 56. Ah. Mama Sophie amekuzidi?
Na 52.
52. Umemta na dada yake. Hivi tuwaulize nyie watumishi wa Mungu, nyie imebaki mingapi? Utasikia watakavyotabiri. Wamebaki na mingapi? Eh?
48 bado.
Bado mama amejitengea ifike 100. Jamani, ndio mzee Mwinyi ana miaka 90 na ngapi? Sasa unaweza kumtabiria aondoke miaka 4 iliyobaki? Si umeona? Yuko vizuri. Na kama unabugia pombe utateremka haraka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu anaweza akajikadiria miaka ya chini ni kwa sababu ya mambo anayoyapitia. Lakini Mungu hakusema. Unaweza ukatabiria biashara yako kwamba itakufa wiki ijayo, ni kwa sababu tu unavyoiona. Unaweza ukatabiria kwamba ninavyoelekea mwisho wa masomo yangu nitafeli. Ni wewe vile unaona. Kuna mtu mwingine anajitabiria anasema mimi kumaliza safari ya wokovu mpaka Yesu akanikuta. Yaani Mungu asiporudi, kama Yesu hakurudi mapema, mimi naona sitaweza. Yaani yeye anatabiri. Ndoto ya mtu inauawa na nani? Mtu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Mwambie nimestuka. Mwambie jina lako nimestuka. Siui tena. Ayubu anaiua siku, anaiua baraka, anaiua ndoto yake. Anaua mambo Mungu anakusudia mbele ya kwamba siku moja aje kuwa na watoto 7 tena, aje kuwa na mali nyingine tena. Kutoka hakuna, amepoteza. Lakini Ayubu badala ya kutabiria kuyaona tena, kule ndo unasikia kuliko tumaini kwenye mti uliokatwa. Ni huyo huyo. Bwana apewe sifa. Hayakuandikwa ili sisi tuyaishi hayo, tuishi kwa fundisho lake. Kwa hiyo alitabiri, akaanza kulaani mapambazuko yake, nyota za mapambazuko na ziwe giza tena, wasione nini? Asione mwanga. Angalia maneno anasema. 3 pale anasemaje?
Asione makope ya asubuhi.
Makope ya asubuhi yafunike moja kwa moja. Nenda ukalale leo, usiamke kesho. Ndio leo unasikia wanangu, mimi naenda kulala, sijui kama kesho nitaamka. Kumbe tufanyeje sasa? Unatuachaje? Sema amen, amen. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo Ayubu Anayaishi mambo ambayo yanaonekana yanamzunguka. Hatuhitaji kuyatamka, kuyatabiri mambo tunayoyaishi yanayotuzunguka. Tunahitaji kugeuza na kutabiri kinyume na yanayoendelea yanayotusonga, tunayoyaona, yanatufesi, yanatuvunja moyo, yanatukatisha tamaa. Tugeuke na tutabiri kinyume chake.
Amen.
Fungua kitabu cha Ayubu 38. Fungua haraka haraka, nakimbia spidi.